Na ni heri wale watakaojua kwa hakika ya kwamba tunabarikiwa ili tuwe baraka. Yaani ukijua kwamba unabarikiwa ili uwe baraka, hautaishi maisha ya kienyeji, lakini hautaishi maisha ya ubinafsi. Mungu amekupa vitu si kwa ajili yako peke yako, ni kwa ajili ya wengine. Na heshima yako inabaki kuwepo kuwa ni heshima kwa sababu ya watu wengine. Inaleta maana ya maisha yako, si kwa sababu ya vitu vingi ulivyonavyo vya kwako binafsi, ni kwa sababu uligusa maisha ya watu kwa kiwango gani. Hiyo ndio inayoweza kumesha au kupima ile baraka ambayo Mungu ameiweka katika maisha yako. Lakini kuna watu ambao wako kama drip ya malaria na mgonjwa, ambayo huwezi kuigawanya dozi ya malaria ukampa mgonjwa mwingine pale hospitali ya KCMC au Muhimbili, lakini drip ya mgonjwa inatoka kwenye chupa inaenda kwake peke yake. Na baraka ya Mungu haiwezi kuwa kama drip hata siku moja. Mungu anatubariki ili tufanyike kuwa baraka. Kwenye kanisa Mungu pia anawabariki watu ili wafanyike kuwa baraka kanisani. Hayo makofi hayatoshi, mpige anayeeleweka. Na wakati mwingine mchungaji anaweza akahubiri akafundisha, lakini watu wamekaa na baraka zao. Na mimi sasa hivi nimemaliza kutoa baraka hapa, ninainua mikono yangu kuwabariki na mmebarikiwa, lakini nakuomba baraka ufanyike baraka. Mwambie jirani yako, mchungaji amekubariki asubuhi ya leo ili ufanyike baraka. Sasa kazi yenu ni kupokea baraka tu na mnaenda kubarikiwa, alafu mnanyamaza kimya. Mwisho zinakuwa ni mabomu, zinalipuka ndani. Baraka inalipuka kama transformer, inakuunguza. Unajikuta kwamba unaishi kwenye laana na kila kitu unachokifanya hakifanikiwi. Mungu akupe neema ya kufanyika kuwa baraka. Sema amina.